Kupata namba ya NIDA.
Unaambua kuna mtu Ijumaa kaoa, Jumamosi anakuta ganda nalo.
Sisi tunafurahia na mambo yetu
Hayo mambo.
Moja kuona wachezaji wetu zaidi ya 9 wanakwenda kuwa raia.
ya kupambana, wanapata wanakuwa chaneni nayo, sio shida zetu sisi.
Tuzungumzie hizo, kuna wengine wanaenda
Sisi hatutaki wakina nani?
si hawa raia ambao wameenda kuombewa Simba.
Sisi tunazungu tuna furaha kwa sababu wachezaji wetu 9
Alafu huyu hapa huyu Mutale mtoto wa mjomba wake.
kabisa ni ndugu. Sasa unafikiri mimi na Mutale nakafunga leo. Na yule ndo Mtanzania anayefuata.
Ngapi? Moja mbili. Kafunga moja mbili.
Sijui kafunga mbili hivyo, mbili.
Mbili. Mbili.
Moja bana.
Moja.
Mbona mnamjazia minyama?
Lile la pili amejifunga.
Ah.
Ila pia kaanguka anguka sana.
Wewe mbona nilivyosema mbili umekasirika? Ndo wale wale hao.
Oya, uraia tunao na tunatamba nao. Watu 9 wa maana. Wewe unafikiri mtu kama Che Malone Fondoh akiwa Mtanzania unajisikiaje?
Sasa mimi nataka nikuulize swali K. Ukisikia wachezaji wa Simba pao tu wamepewa uraia. Yule Chama leo unampeleka mkoa gani?
Ataenda wapi? Yule anakaa hapa hapa.
Umuone umbile lake kama mtu wa Mwanza Mwanza yule au
Mzalamu.
Kwa hiyo unataka tumpe awe Mkigoma.
Mzalamo yule.
Yule tunampeleka Kigoma.
Yule unampeleka Kigoma. Sasa sio Wazalamu tu hata mmoja.
Kwenye migebuka. Sisi wewe wenyewe Wazalamu unamwona au alivyokuwa mpole mpole. Yule sasa ndo Mzalamu. Umenielewa? Alafu sasa Mutale anakuwa Mdigo, ndugu yangu kabisa.
Digo.
Karamkaza nkaramuka hivyo tunazungumza lugha hii bwana Mutale wewe.
Moja.
Alafu sasa Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Tunaona libavu bavu lile.
Yule mtani wangu yule.
Unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ndio hiyo sasa. Mutale nani Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Alafu bwana Ateba.
Lakini fanya yote. Yule Kamala yule. Yule mdengereko.
Hapo unajivutia pazuri mbona? Mbona watu wote wanataka Wazalamu kaka?
Ngoma kutoka Rufaa Bibaswara yule.
Basi sawa. Ateba anakuwa Msambaa.
Sema Msambaa.
Watu wanapiga visimu balao. Unajua tabia za Wasambaa?
Najua.
Wasambaa wana mazongo vibaya mno kama Wadigo kaka.
Ila ananongwa.
Na nongo yetu yaishi.
Karabwa mmemwacha bana.
Karabwa shamwa. Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear. Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Na wana Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka. Tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi iwe kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI hivi.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo ni kitu tu cha ni warm up zimefanyika basi. Na kitu exact uko wewe uko sawa. Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
lakini tumeona,
Mutale anakuwa Mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja. Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
lakini kile tumeona Yanga hawajafanya hivyo.
Wanasema mnataka kukwepa kodi.
Ulizeni kwa kupokezana.
Wanasema
Na nichanganya.
Yanga hawajafanya hivyo. Yanga hawajaomba uraia wa wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba, sio Yanga alafu ni mwaka kundi. Wale mwaka kundi hawajaomba, sio kama hawajaomba. Haya, wanamuombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, omba uraia wa nini huo?
Yao Kouassi, Duke Abuya,
Huyo.
Dube.
Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi.
Kafunga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha masaa yule. Masaa ameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua
Na akafurahi. Du, mtihani huu.
Na kashangilia sana.
Nikashangilia sana. Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umeona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Ka assist mbili kile.
baada ya kutoka kuombewa.
Baada ya kutoka Simba.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo.
Kwa hiyo wametolewa makundi, sasa wamecheza fainali ya shirikisho. Alafu hao wanakuambia tena Simba hajacheza nini fainali ya shirikisho. Simba kacheza makundi mara ngapi ya klabu bingwa?
Kwa hiyo Simba ndio imecheza fainali mara nyingi ya shirikisho kuliko timu yoyote. So wamekiri kwamba robo fainali, wamekiri kwa kinywa chao kwamba robo fainali au makundi ndio fainali ya shirikisho. So wamekiri wenyewe kwamba hatua ya makundi ya klabu bingwa sawa na fainali ya shirikisho. So wamekiri. Tafsiri yake ni nini? Simba imecheza mara ngapi kwenye makundi?
Mara nyingi.
Kwa hiyo Simba ndio kacheza fainali nyingi kuliko timu yoyote, si ndio? Kutoka Tanzania Simba imecheza fainali nyingi ya shirikisho kuliko timu yoyote. Kama kweli wamekiri hatua za makundi ndio hatua ya fainali ya shirikisho. Unajua ndugu zetu, kuna kitu watakuwa wajifunze, tena wajifunze kwa uelewa mkubwa, kwa upana mkubwa wa maelezo, kwa sababu ukiangalia sisi hapa Simba, sisi tunapoanza kubrand timu yetu tunatumia nguvu kubwa sana kubrand timu yetu. Sisi Simba sio timu ya watu tu wamekurupuka kama walevi, hii timu ya wasomi. Hii timu watu wamesoma, wana elimu zao, watu wamewekeza. Ndio maana ukimwangalia CEO wetu yule dada anaitwa nani, Auntie Zubeda. Yule ni ana elimu kubwa vile, yani huwezi kufananisha, yani huwezi kulinganisha. Na ndio maana sisi vitu vyetu vingi tunafanya kisomi. Simba hii timu inaendeshwa na wasomi. Na ndio maana ukiangalia tukifeli huku huku tunafanya vizuri. Tukifeli ligi kuu tutafanya vizuri michuano ya CAF. Tukifeli CAF tutafanya vizuri huku. Kwa nini sasa? Lazima sisi tunajieleza timu kubwa. Simba ni very professional. Yaani ina very, kitaalamu tunasemaje? Tuna profile kubwa. Ukitaka kujua sisi tuna profile kubwa, hata ukiangalia kwenye kurasa za kijamii, Simba ina followers milioni 6.5. Yanga ina followers milioni 3. Ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kwa sisi tunajua kubrand timu yetu, tunajua kubrand michezo yetu, tunajua tunafanyaje, tunachezaje. Wewe umeangalia mpira uliochezwa pale. Hawatutumii nguvu, soft in football, watu hatutumii nguvu, unaona tu mtu anacheza yani kama wataki. Soft tu, watu wanapiga piga imeenda pale golini. Kuna mechi za kutoa nguvu uwanjani.
Kama zipi?
Ipo mechi unacheza unatoa nguvu uwanjani. Wewe unacheza na watoto utoe nguvu. Kama ndugu zetu jana kacheza finali bwana. Hii mechi kama hizi unacheza tu soft, unarukaruka tu hivi. Imepigwa kule, imetupwa, imeenda huku, basi unashinda goli zako 6, unaondoka kulala, watu wanakunywa juisi wote, wote wanakunywa juisi wote. Wote mwana Simba mnataka wanaoshangilia, ama hata Kigoma kinachopigwa. Hii mechi mazoezi jana vigoma humu moto kama wamefunga Bayern jana. Vigoma humu moto jana. Kama ulikuwepo jana, vigoma humu moto. Kila ukimuuliza, oh tunashukuru tumeshinda goli 5. Hii ndio Yanga, hii ndio sisi tuseme goli 6. Yaani tumefunga, tuifunge timu hii tuseme Simba ndio imerudi. Hivi sitakuwa machizi sasa. Yaani tumefunga Kilimanjaro goli 6 tuseme hii ndio Simba imerudi goli 6, sasa si machizi. Mazoezi wao jana wameshinda goli 5, hii ndio Yanga, hii ndio 4G, sisi na nini wapi? Wapi na wapi? Sisi huko sisi tushavuka. Sisi tunaanza vitu vingine, tuna mtihani mkubwa unakuja mbele kuipeleka timu taifa. Sisi linatuangalia, sikiliza. Taifa linatuangalia sisi. Afrika Mashariki inatuangalia sisi. Mama Samia anatuangalia sisi kubeba bendera ya Tanzania kuwakilisha kimataifa. Mama Samia akatupa sisi dhamana kubeba bendera ya Tanzania kuiwakilisha taifa hili Tanzania kule. Peke yetu tumebakia Afrika Mashariki, wote wametoka, timu ndogo zote zimetoka, sio Yanga, sio nani, wote wametolewa kule. Tumebaki sisi wakubwa wenye dhamana. Uje tukae tuongee hapa. Yaani tukae sisi tuongee tubishane sisi. Ndio maana hii mechi kwetu tumechukua kama mazoezi. Haya mazoezi tumecheza, yameisha, tumeshinda goli 6, mbona wanapiga picha kwa wachezaji wote? Wanapiga picha wale ndio wanashangaa, wanamshangaa kule wachezaji wote wanashangaa. Hii ndio nini sasa furaha ya Simba. Yaani kuna kitu mkijue. Uliposema neno ubaya ubwela, tulipokaa chini na kusema neno ubaya ubwela, Yanga walitufanyia makubwa mabaya mengi sana katika misimu mitatu. Na ndio maana huu msimu sisi tumekasirika, tumekuja na hii kauli mbiu ubaya ubwela, na hii kauli haijatoka hivi hivi. Hii kauli imetoka sisi tumezamilia. Yaani sisi tumezamilia kweli, tunapokuambia ubaya ubwela tumezamilia, sio masiala. Ubaya ubwela, ubaya ubwela kweli. Yaani ukija vibaya vibaya umelala chini, ukija ovyo ovyo umelala. Yaani tunakublock, unaelewa neno kublock? Yaani tunakuzuia upiti kokote. Yaani huna pa kupita, ukipita huku sita block. Sisi ndo makatili sisi hapa, ndo ubaya ubwela. The bad is back, unstoppable.
Sawa, Kituo kinachofuata ligi kuu dhidi ya Tabora United. Wenyewe wanakuambia nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu.
Si nimepiga 3 Tabora au sio Tabora?
Wanasema walikuwa bado kikosi hakijakaa.
Wanaocheza wachezaji wa timu gani? Alafu nyinyi mpira mna, alafu bwana mimi nashangaa. Kwa hata unaambia cheza hapa sio Simba. Hii sio Simba. Leo iliyocheza sio Simba.
Simba.
Sasa tungefungwa hapa ingefungwa timu gani? Useme kwamba ile Tabora tulipiga 3 sio Tabora, tuseme leo cheza leo sio Simba hapa. Basi leo tufanye leo iliyocheza sio Simba, iliyoshinda goli 6 sio Simba.
Namungo ndio imeshinda goli 6. Tufanye hivyo basi wapende wao. Tuacheni mawazo hayo. Tabora kala tatu raundi ya kwanza. Afu aje uniumize mimi kichwa, sijui hajacheza sijui nani hajacheza nani nani, aje waje waone. Na hiyo Tabora hao waje. So wamewekewa ahadi milioni ngapi wameambiwa milioni 50. Waje nazo. Yaani sisi ngoja nikwambie nikueleweshe. Hela hajaanza kuwekwa Tabora. Wamekuwa Dodoma Jiji tukapiga, wakaekwa sijui wale watoto wa Mwanza wale tukapiga Pamba, wakaekewa sijui Mashujaa tukapiga. Yaani si ukiweka hela ndo unatutia si uchizi. Kuna option mbili Yanga achague. Option hizo mbili. Yanga anataka achague option mbili. Wamwache Simba achukue ubingwa kwa pointi yake moja. Wakizidi kushindana na Simba tu anazidi kudidimia. Yaani Yanga achague vitu viwili. Wamwache Simba achukue ubingwa kwa pointi yake moja, au wazidi kushindana na Simba ndo wazidi kudidimia kurudi chini. Simba unstoppable. Hatuzuiliki, sisi ndio sisi hapa, unasemaje? Sisi kila sehemu tusha block, kila sehemu, kila idara. Sisi ndo mamafia, unstoppable.
Mandala wanasema alama za ubingwa mnazo nyie za upande wao.
Nani sisi tuchukue alama za ubingwa za nani? Sisi hapa.
Yanga.
Wewe unasema sisi wachukue, kwani msimu raundi ya kwanza walichukua ubingwa? Walichukua alama zetu tatu, tulifanyaje sisi? Tukafanya bad is back. Yaani ukichukua alama zetu si tatu, tunakufanyia bad is back, unstoppable. Hatuzuiliki sisi. Sisi ndio Simba. Nashukuru.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya Tabora United.
Si ushindi, sisi kazi yetu si ni kushinda, si ni kupiga, si tunapiga, tukikuta mtu sisi kipigo tu. Sisi sio neno moja, sisi hatuna neno moja. Yaani Simba, yaani sikiliza, huku ubaya huku ubwela Simba hii, huku ubaya afu huku ubwela. Kwa hiyo tukikosa kwenye ubaya tunakuleta kwenye ubwela, utachagua uende wapi? Yaani Simba ina neno moja. Neno moja na kwa mawili, mawili na kwa matatu. Si kazi.